Ayubu sura 27 fungu la 2 mpaka la 6. Sikiliza vizuri hapo.
Kama aishivyo Mungu aliyeniondolea haki yangu, huyo Mwenyezi aliyeitesa nafsi yangu, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Kama ishivyo Mungu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki,
Yaani anateseka Ayubu, lakini anasema nitachunga midomo yangu isinene yasiyo haki. Endelea.
wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu.
Wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu. Ninaumia, nateseka, lakini siwezi kumtamkia Mungu kitu kibaya. Mpaka 6 bwana.
Hasha, nisiwahesabie ninyi kuwa na haki, hata nitakapokufa sitajiondolea uelekevu wangu.
Ndiyo.
Haki yangu naishika sana, wala sitaiacha.
Ndiyo. Ndiyo.
Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Hivi unaweza ukasimamia haki ya Mungu hata kama kifo unakiona kiko hapo hivi? Kuna kijana mmoja namtolea mfano sana, anaitwa Yukovich. Kwa wale ambao wamesikia nikisema kisa chake. Wakati kule katika nchi za Kisovieti Ukristo ulikuwa unakataliwa sana. Ukionekana una Biblia ni kama vile unamiliki bangi. Ilikuwa ni kosa la jinai. Yukovich akafundishwa Ukristo, akauelewa. Walikuwa wanafanyia ibada chini kabisa, wanajificha. Siku moja wakavamiwa na askari wa komunisti. Wakakamatwa wote. Wakapelekwa sehemu ambayo watu wanapigwa risasi ukiwa unaona na unaachwa endapo utakana imani. Yukovich akawekwa katika mstari mmoja na viongozi wake wa dini. Kisa hiki kinasema Yukovich akawa anamwambia yule askari, ikiwezekana nipeleke mstari wa mbele haraka. Na wanasema Yukovich alikuwa amebatizwa ana miezi 6 tu kwenye Ukristo. Kwa yuko pale, mchungaji wake ndiyo yuko mbele. Anasema Yukovich akaambiwa, wakaambiwa wote kwa ujumla, unasogea hapa mbele, unaishika Biblia, unaitazama, unaitemea mate, unamtukana Mungu na unatukana Biblia, unakuwa huru. Kale kajamaa kamesimama kule nyuma kanaangalia. Akaenda Shemasi ambaye Yukovich anamtarajia kwamba ndiye atakayepigania imani. Akaenda pale, akashika Biblia, akaitemea mate, akamtukana Mungu, akaachwa akiwa huru. Yukovich akajiuliza, naota au ni kitu halisi? Akaenda mtu mwingine, akashika Biblia, akaikumbatia, akamsifu Mungu, akakiri Biblia neno la Mungu, akakiri Ukristo ni wa kweli, hakuna kurudi nyuma. Yukovich anamtazama yule mtu. Ndipo yule mtu akachukuliwa mpaka mbele, akafungwa katika mti, akapigwa risasi pale pale. Wakamfungua yule maiti, wakapeleka maeneo yao huko. Wanasema ndipo yule askari akacheka, akaambia, kama Mungu wenu ana uwezo wa kuzuia risasi isiingie, mbona huyu tumempiga mbele yenu na amepasuka na Mungu wenu hajafanya chochote? Anacheka kwa kebehi. Ikaja zamu ya mchungaji. Mchungaji akasogea mpaka pale, akashika Biblia. Yukovich akawa anasubiria aone atafanya nini. Ndipo mchungaji akaishika Biblia, akaitemea mate, akamtukana Mungu, akatukana Ukristo, akaachiwa. Ile bwana akamwambia, mno, hata huyu mwenyewe ambaye nilikuwa nawahubiria amekiri. Sasa Yukovich akiwa nyuma kabisa akaona kama imani yake inatikiswa. Wanasema akapiga kelele. Anayesimulia hiki kisa ni askari aliyekuwepo kwenye kikosi cha kuwakamata Wakristo, na kwenye tukio la kupiga risasi alikuwepo, ndiye anayesimulia. Anasema kijana mmoja anaitwa Yukovich akiwa nyuma akapiga kelele, akamwambia, kamanda, naona kama unanichelewesha, niruhusu nije mbele nikujibu. Akasema, wewe unachelewesha, unasumbua watu hapa, unasema nini? Anasema, naona niko nyuma ya mstari sana, Nivutevute nije mbele. Akasema, kwani wewe nani? Sasa, naitwa Yukovich. Una cheo gani kanisani? Sasa, mimi ni muumini wa kawaida. Nina miezi 6 tangu nibatizwe kwenye Ukristo. Naona unanichelewesha. Sema Yukovich akashikwa, akasogezwa mbele. Akaishika Biblia huku machozi na huku anatetemeka. Askari akamwambia, unachelewa, tukana haraka tukuache. Akasema, Ukristo ni wa kweli, Mungu yupo, Biblia ni neno lake, mauti siogopi, maana kwa mujibu wa hiki kitabu amwaminie Kristo ajapokufa angali anaishi. Mtaua mwili, lakini roho yangu iko mikononi mwa Bwana. Ufufuo waja, atanifufua nami nitamuona Bwana. Siogopi, maana Kristo alishinda mauti. Sina hofu tena, nitalala kwa muda, asubuhi nitaamshwa tena. Wakati askari hasira zimempanda, sema wewe nakwambia ufanye hivyo alafu unahubiri. Anasema sijawahi kufundisha hata kuhubiri, lakini hata wewe askari nakwambia hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, kila anayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Hata wewe ukimkubali Yesu leo utaokolewa. Akamwambia, wewe mwana mdogo usinihubiri wewe, hebu mfungeni haraka haraka. Akafungwa fungwa kabisa kwenye mti, akamwambia piga risasi. Yule askari anasimulia, anasema nikachukua bunduki yangu nikakoki vizuri risasi. Anasema kwa hasira nikaziachia 5. Anasema nikaona kichwa kikisambaratika. Anasema waliosalia wote wakakana imani. Anasimulia, anasema tangu siku ile sikulala usingizi. Anasema ikawa kila usiku ninasikia sauti ya yule kijana ikisema, kwa maana jinsi hii. Anasema nikawa ninaamka. Anasema anaamka kwa woga, maana anasema ninaona kama vile zile damu fresh kila siku, kila siku. Anasema nimeteseka hivi kwa miaka 3. Mwisho nikamwambia mke wangu, nitafutie mchungaji. Akapambana akatafuta, maana wachungaji wanafichwa, wakionekana wanakamatwa. Anasema akabahatika akapata mishonari kutoka Uingereza, akamwambia silali miaka 3 nahangaishwa na picha ya kijana niliyempiga risasi, lakini nakumbuka maneno yake, kwa maana jinsi hii. Anasema ndipo yule mchungaji mishonari kutoka Uingereza akamfundisha huyu askari Ukristo. Akamwambia ukimkubali Yesu ile ndoto inapotea. Haleluya. Akamkiri Kristo, akabatizwa usiku ili asionekane. Anakiri, anasema mara baada ya kubatizwa ndoto ilipotea, sikuiota tena. Anasema natumaini ya kwamba wakati wa ufufuo nitakutana na Yukovich. Yule bwana askari aliacha uaskari akaishia kuwa mchungaji. Amekufa katika tumaini mwaka wa 2007 akiwa mchungaji mstaafu. Amelala kwa matumaini. Huwezi kujua kwamba imani yako inalengwa kumwokoa nani. Haleluya. Huwezi kuelewa. Imani yoyote itastahimili changamoto. Namba 2, imani halisi. Imani halisi imejengwa kwa Mungu na sio katika ufahamu wetu. Hii nitaiweka vizuri. Maana yake ni nini? Mungu atusaidie.
Kuna wakati katika maisha yako ya kiroho kuna vitu huvifahamu, huelewi Mungu atatendaje. Sio kazi yako wewe kuhitaji Mungu akuelezee kila kitu, ila wewe tembea ukiamini Mungu anajua yote. Kwa mfano hapa ninavyoongea, kuna mtu huenda ulimuomba Mungu kabla hujaingia kwenye ndoa yako na ukapata huyo uliyempata, lakini leo unapitia mateso makali na magumu, unatamani talaka, unatamani kukimbia, unajiuliza Mungu alikuwa wapi wakati huo? Je, si angekuambia kabisa hakufai? Nataka nikwambie anakufaa kabisa, ni saizi yako. Na hata Mungu alijua angempa mwingine hiyo ndume asingeiweza. Mungu anajua angempa mwingine huyo mwanamke asingelimuweza. Hata wakati wa Yesu kulikuweko na wasichana bikira safi wengi, lakini ambaye angeweza mikiki ilikuwa ni Mariamu peke yake. Mungu anajua yote. Haleluya. Unaweza ukanitazama unasema, kwani kulikuwa kuna mikiki gani? Ilikuwa ni Mariamu na Yusufu pekee wangeweza. Ile shughuli haikuwa ndogo. Wewe umechumbia mchumba wako, una imani kabisa hujamsogelea. Uchumba wa Kikristo, hata mkijadili mambo yenu mpaka muite shemasi, mko kwenye usalama. Ndoa imepangwa, watu wameanza kukaa vikao. Ghafla unaenda kumsalimia mchumba wako, unamshangaa vitunguu vikikaangwa, anaanza kusikia kutapika. Unawe vipi? Uko sawa kweli? Niko sawa. Nilete mfuko haraka nitapika. We, uko sawa? Asema na mimba ya nani? Ha? Ya Roho Mtakatifu. Alikujaje? Uliwahi kumuona? Usiku mmoja jioni jioni hivi, wakati naosha vyombo, nikashangaa ghafla mwanga mkali. Ile tuna nashtuka, ninaangalia mbele, nikaona mtu mwanaume mwanamke. Sielewi kwa sababu alikuwa mkubwa na ana mwanga mkali sana. Akaniambia eti mimi nimebarikiwa kuliko wanawake wote. Nikamuuliza hii baraka ikoje? Akaniambia eti uwezo wa Mungu utakuja juu yangu na mimi nitapata mimba na atakayezaliwa atakuwa ni mwana wa Mungu. Hivyo tu. Baada ya hapo nilipoamka asubuhi nikamkubalia. Ulimkubaliaje? Nikamwambia na iwe hivyo kama Bwana alivyosema, kwa sababu mimi ni mtumishi wake. Kwa hiyo ikawaje? Asubuhi nilipoamka nikaanza kusikia hivi ninavyosikia sasa hivi. Biblia inasema Yusufu akasema nitamwacha kwa siri. Yaani kwa lugha rahisi, huyu amechepuka ila hataki kufanya nini? Kusema. Sasa nisije nikamdhalilisha akafa akapigwa kwa mawe, maana Torati inasema mzinifu apigwe mawe. Nitamwacha kwa siri. Yusufu anaondoka, anaenda kulala kwa uaminifu ili kesho adamke arudi kwao. Anaota ndoto. Ile ndume inakuja inaambia, mimi ndiye niliyemtokea mkeo, ndio mimi. Wewe nani? Jina langu naitwa Gabriel. Hujawahi kusikia kwamba Gabrieli habishiwi bishiwi vitu? Una ujumbe gani? Usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Mimba yake ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Alichokuambia ni kweli. Anaamka asubuhi, huyu anasema Gabrieli amenitokea, huyu anasema na mimi amenitokea. Wote wanaongea lugha moja.
Mpango wa kuachana kuishi. Anatunza mimba mpaka mwisho. Yataka moyo kutunza mimba ya mwenzako ambaye alikuwa anaweza hilo zoezi, Yusufu. Sikiliza nikwambie, Mungu anajua yote.